TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu TRC inakupatia. Wote, wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, karibu sana katika Reli na Matukio leo hii, ambapo bila shaka mtazamaji utakuwa umeona mazingira tofauti kabisa leo hii katika kipindi cha Reli na Matukio, kipindi ambacho mtazamaji kinakupa nafasi ya kufahamu masuala mbalimbali yanayohusu shirika la Reli Tanzania. Hapa tunatazama huduma na miradi yake pamoja na matukio yanayohusiana na shirika hili. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea. Katika Reli na Matukio leo hii mtazamaji, ni shughuli moja tu kubwa, shughuli nzima ya uwekaji wa jiwe la msingi katika kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR Mwanza mpaka Isaka, mradi wenye urefu wa kilomita 341. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa ndio mgeni rasmi. Na tulipo hapa ni Fela wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Mtazamaji, karibu sana kuweza kufahamu yale yote ambayo yanajiri hapa. Jina langu ni Hemed Mohamed kama ambavyo nilikufahamisha mtazamaji, na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC, na kukaribisha katika kipindi cha Reli Matukio na kukaribisha Fela Misungwi mkoani Mwanza. Kazi inaendelea. Karibu sana.
Kama unaipenda Tanzania, piga kelele kidogo. Sijasikia, twende kofi moja we kwa mama yake, makofi mawili kwa Tanzania, makofi matatu kwa mama Samia. Piga makofi mengi kama unapinga korona. Piga makofi, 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 twende tena, piga makofi, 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 twende tena, piga makofi.
Washa moto, washa moto, moto, washa moto. Mwanza oye! Piga makofi na vigelegele. Peperusha bendera, peperusha bendera. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshateremka kwenye gari, anasalimiana na viongozi pale. Kati ya mapokezi inaendelea. Nyanyua mkono juu, nyanyua mkono juu. Peperusha bendera. Mwanza oye!
Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, ikumbukwe kuwa kusainiwa kwa mkataba wa ujenzi wa kipande hiki cha tano cha mradi ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kuanzia Mwanza hadi Isaka katika awamu hii ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huu wa kimkakati na kihistoria unaofanya mradi huu mpaka sasa kufikia thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 10 za Kitanzania. Kipande cha kwanza na cha pili kwa pamoja vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 7.1, huku kipande hiki cha tano kikiwa ni shilingi trilioni 3.0617. Tukirejea katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwasili, baada ya utambulisho kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi CCM kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa wanapata nafasi ya kutoa salamu mbele ya hadhara iliyojitokeza.
Sisi tuko hapa kama wasimamizi wa ilani, ilani ambayo tulikukabidhi wewe kuitekeleza. Kwa hiyo mimi na wenzangu kutoka mikoa ya jirani pamoja na viongozi wa chama maeneo mbalimbali, letu ni moja, ni kukuunga mkono kuhakikisha hizi kazi zinafanyika, kwa sababu wananchi watakuja kuuliza mambo tuliyowaahidi wakati wa kuuza ilani yetu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan, nikukaribishe sana katika kanda yetu ya Ziwa, mkoa wetu wa Mwanza. Napenda kukukaribisha katika mkoa wa Mwanza. Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Wana Mwanza tuko pamoja na wewe, hususa kanda ya Ziwa. Tumefurahi sana ujio wako huu wa kuja kutufungulia huu mradi ambao utatuunganisha watu wote kwa pamoja kanda ya Ziwa na kutengeneza ajira ambazo ni kikwazo kikubwa katika mkoa wetu wa Mwanza na kanda ya Ziwa.
Nione ni wangapi wanasema siku nyingine rais wetu na mwenyekiti wa chama arudi tena Mwanza, arudi tena hapa. Mnyoshe mkono nione huko. Hamjashangilia vizuri, nataka mshangilie. Hebu mshangilie mpaka msimame. Basi. Yes, hiyo ndo natakaga.
Kama standard gauge railway inayotumia umeme. Hivi unajua haujui? Basi ngoja nikujuze baba. Hivi unajua haujui? Basi ngoja nikujuze mama. SGR ni reli ya kisasa na ya kwanza Afrika Mashariki na Kati, itakayokuwa na uwezo wa kupitisha treni ziendeshazo kwa nishati yenye mwendo kasi usiopungua kilomita 160 kwa saa. Safiri Dar es Salaam Morogoro kwa safari lisali moja na robo.
Naiona hii. Siwezi kuingia.
Safiri Dar es Salaam Dodoma masaa 3.
Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, shughuli za ujenzi katika kipande hiki cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR zimekwisha anza tangu tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2021. Ikumbukwe kuwa mkataba wa ujenzi wa kipande hiki cha Mwanza hadi Isaka chenye urefu wa kilomita 341 ni miezi 36, hivyo inategemewa ujenzi kukamilika kufikia tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC, ndugu Masanja Kungu Kadogosa, anaeleza mengi zaidi katika taarifa ya mradi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Rais, kama unavyojua, serikali iliingia mkataba na makampuni ya ubia wa CCECC na CRCC kama JV kutoka China kujenga reli ya kisasa kipande cha tano cha kutoka Mwanza hadi Isaka chenye urefu wa kilomita 341. Na tarehe 16 Mheshimiwa Rais mwezi wa 4 mwaka 2021, tunazungumzia mwezi uliopita, serikali ya awamu ya sita ambayo inaiongoza Mheshimiwa Rais ilitoa kiasi cha shilingi bilioni 376.34 kumlipa mkandarasi niliyemtaja kama sehemu ya malipo ya awali kwa mujibu wa mkataba, yani advance payment. Mheshimiwa Rais, kimkataba mkandarasi alipaswa kuanza rasmi ujenzi ndani ya siku 28 baada ya kupokea fedha hiyo ya awali, advance payment. Kwa mujibu wa mkataba, ujenzi umeanza tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2021 na muda wa mkataba wa ujenzi ni miezi 36. Kwa maana hiyo, mkandarasi anapaswa kumaliza ujenzi huu tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2024. Mheshimiwa Rais, mkataba tulioingia na mkandarasi ni wasanifu na kujenga, design and build, ambao mkandarasi anasanifu na kujenga mwenyewe chini ya usimamizi wa mshauri mwelekezi wa ubia wa makampuni manane. Kuna Korea Rail Road ambayo inatokea Korea Railway, kuna Chery na Demk zote zinatokea Korea, lakini tuna Multitech kutoka Botswana, kuna Balaji kutoka India, kuna CSF kutoka Ujerumani, kuna Lina kutoka Italia na tuna Unitech kutoka Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tuna kampuni ya Kitanzania inayoshiriki katika sehemu ya kampuni mshauri katika kudesign reli yetu. Mwendo wake kama nilivyosema ni kilomita 160 kwa maana ya treni ya abiria, lakini kilomita 120 kwa maana ya treni ya mzigo. Lakini treni hii ina uwezo wa kuchukua mzigo wa chini ni tani milioni 17, lakini tunaweza kwenda mpaka tani milioni 25. Wakitaka kwenda tani milioni 35, hawahitaji kuweka investment kubwa kwa wenzetu watakao kuja. Wanahitaji kuongeza, kuna kitu kinaitwa loops, sehemu za kupishania treni na kuongeza uwezo wa treni. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa reli hii kama nilivyosema umezingatia viwango vya kimataifa, na ndio kitu ambacho ni muhimu sana, kwa sababu najua kuna watu wanajiuliza huko kuna wajenzi wa kutokea China, lakini kipande cha kwanza kuna wajenzi wa kutokea Turkish, Uturuki na Portugal. Kipande cha pili Waturuki. Inakuwaje hapa? Mheshimiwa Rais, tuna viwango vya kimataifa ambavyo watavifuata wajenzi, na hiyo inatufanya kwamba reli yetu ifanane inayojengwa kutoka Dar es Salaam kuja hapa Mwanza. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, reli hii itakuwa na mwendo mkali sana kiasi kwamba haitaruhusu mtu kupita hapo juu, au kwa wenzangu wa kanda ya Ziwa wamezoea kuchungia mifugo kwenye hii reli, hii haitawezekana. Kilomita 160 maana yake ukiiona imeshafika kwako. Kwa hiyo tutafensi sehemu zote, lakini wananchi wasio na mashaka, kwa sababu tutawekea maeneo ya kufanya shughuli zao.
Mtazamaji, serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa azma ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Mbali na kipande hiki, kazi ya ujenzi inaendelea vizuri katika kipande cha pili, huku kipande cha kwanza kikiwa mbioni kukamilika, jambo ambalo ni muhimu kuelekea uchumi wa viwanda. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu, Mheshimiwa Selemani Kakoso, anatoa shukrani kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia utekelezaji huu.
Wizara ya Ujenzi, tunamshukuru mkurugenzi mtendaji wa TRC, lakini nitoe shukurani za kipekee kwa Waziri wa Nishati Mheshimiwa Kalemani. Ametoa ushirikiano mkubwa sana. Eneo la kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro, kipande cha reli kile kimekamilika na kamati imeenda kukagua na imejiridhisha. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kutupa nafasi kama bunge tumejiridhisha, na sisi tunakuahidi tu kwamba tutaendelea kukupa nguvu ya sapoti na tunakuombea heri, afya njema, Mungu akupe maisha marefu ili uweze kuwatumikia Watanzania. Asante.
Mradi huu unakwenda kutumia fedha nyingi sana. Ni jukumu letu kulinda miundombinu hii bila kuihujumu kwa namna yoyote ile. Na Chama cha Mapinduzi kinaridhika na utekelezaji wa ilani jinsi ambavyo unavyotekelezwa katika nchi yetu, na ndiyo falsafa ya kazi iendelee, kazi iendelee, kazi wana Mwanza iendelee, na inaendelea. Mheshimiwa Rais wetu kwa namna ya kipekee amedhamiria kupeleka maendeleo ya Watanzania kwa kasi ya ajabu, na leo dunia inashuhudia. Reli oye! Mheshimiwa Samia oye!
Mheshimiwa Rais, tunavyo vipande vingi vya reli ambavyo tayari tumejipanga kuvitekeleza kulingana na ulivyotuelekeza. Tumejifunza. Tulitumia kipande cha kwanza cha reli kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro katika kujifunza, na uzoefu tuliopata huo tumeendelea nao. Tulipokuwa na kipande cha kwanza tulitumia fedha zetu wenyewe, lakini katika mafunzo tuliyopata katika kipande cha pili tumeweza kujiongeza kidogo na kupata ile fedha kwa mkopo. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza, na kama ulivyotuelekeza, Tutaendelea kuikamilisha hiyo reli kwa wakati. Kwa hiyo katika kujifunza huko limetokea swali, watu wakijiuliza kwa nini tumeruka vipande viwili, cha tatu na cha nne, tukaja cha tano kuja hapa. Mheshimiwa Rais, hiyo ni pamoja na elimu tuliyopata katika kujifunza. Tulipokuwa tunajenga reli yetu kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, tumejifunza kwamba reli wakati unaingia katika miji mikubwa ina changamoto nyingi, na kama alivyosema mtendaji mkuu wa TRC, sasa hivi reli ile imekaribia kukamilika, lakini tuna kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Pugu ambacho bado tunaendelea na changamoto hizo. Sasa ulipotuelekeza kwamba reli hii lazima tuikamilishe kwa haraka, ilikuwa ni wajibu wetu kujipanga kujua kwamba tutakapoimaliza yote kwa haraka isibaki na kiraka. Kwa hiyo tumeanza tena katika mji mkubwa kutoka Mwanza kuja Isaka, ili tutakapoendelea na kipande cha tatu na cha nne tutaweza kuwa tumemaliza changamoto za kuingia katika miji mikubwa. Tutaendelea kujifunza na kuendelea kupata maelekezo na mafundisho kadri tunavyozidi kuelekea. Kwa hiyo mafunzo tuliyoyapata makubwa katika reli yetu ya kujifunzia kule mwanzo ni jinsi ya kujenga, lakini vile vile ni jinsi ya kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi huo. Kwa hiyo sasa tunajipanga ili tuweze kukamilisha vipande vitatu na vya nne na reli ambazo zimebaki kulingana na maelekezo hayo. Mheshimiwa Rais, mara baada ya kumaliza sehemu yangu sasa, kwa heshima na taadhima ninakuomba uende ukatuhutubie na vile vile ukatufungulie reli yetu ambayo tayari inakusubiri.
Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi pamoja na uongozi mzima wa Shirika la Reli Tanzania kwa kunikaribisha kwenye tukio hili muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Napenda nikiri kuwa nimefurahi sana kuwepo mahali hapa. Kama nyote mnavyojua, moja ya ahadi ambazo tumekuwa tukizitoa mara nyingi ni kuikamilisha au kukamilisha ujenzi wa reli hii. Taifa letu ndani ya taifa letu ni kuendelea kutekeleza miradi ya kitaifa ya kipaumbele, yani moja katika ahadi zetu ni kuendelea kutekeleza miradi ya kitaifa ya kimkakati iliyoasisiwa ndani ya awamu ya tano chini ya mtangulizi wetu mpendwa wetu hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hii ndio sababu nimefarijika sana leo kuwepo mahali hapa kuweka jiwe la msingi la mradi wa reli kutoka hapa Mwanza hadi Isaka yenye urefu wa kilomita 341 ambayo kama ilivyosemwa itagharimu shilingi trilioni 3.1. Nimefarijika kwamba kazi tuliyoachiwa kama anavyosema siku zote tunaiendeleza.
Kwa kutambua umuhimu wa miundombinu katika kuinua uchumi, Rais Samia Suluhu Hassan ameeleza kuwa kukamilika kwa reli ya kisasa ya SGR kutakuwa na tija kubwa kwa taifa, kwani itachangia kuinua uwekezaji. Hivyo serikali imekwisha anza kufanyia kazi kipande cha tatu na cha nne cha reli hii ya kisasa.
Imesemwa vizuri kwamba tunatekeleza mradi huu kwa vipande vipande, na leo hapa tuko kwenye kipande cha tano, lakini katikati tumeruka kipande cha pili, kipande cha tatu na cha nne. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba kipande cha tatu na cha nne tayari tumeanza kukifanyia kazi na si muda mrefu kazi katika sehemu hiyo itaanza. Ndugu zangu, usafiri wa reli ni mzuri na wa uhakika na wa gharama nafuu kwa kusafirisha mizigo na abiria umbali mrefu. Hivyo basi ujenzi wa reli hii utaleta manufaa mengi kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza, kanda ya Ziwa na nchi yetu kwa ujumla. Faida zimetajwa nyingi. Msanii wetu Barobaro ametutajia baadhi ya faida, nami nataka nizigusie chache. Ya kwanza, kama tulivyosikia, mradi huu unatarajiwa kutengeneza ajira 11,000 na hii ni fursa kubwa kwa wanamwanza ambao mnapaswa kuitumia. Lakini pili, reli hii itapunguza muda wa kusafiri Kati ya Mwanza na Dar es Salaam kutoka masaa 17 ya sasa kwa usafiri wa magari na mabasi hadi saa 8 kwa kutumia treni au reli hii. Aidha, reli hii itapunguza gharama za usafirishaji wa mizigo kwa 40%. Hii itapunguza gharama za bidhaa kwa ujumla wake na italeta manufaa kwa nchi kwa ujumla. Tatu, reli hii itaongeza ukusanyaji wa mapato. Kama tulivyosikia, reli itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kusafirisha shehena ya mizigo tani nyingi tu, kuanzia 15,000 mpaka 25,000. Hii itaongeza mapato ya shirika, lakini pia bandari zetu za Dar es Salaam na Mwanza. La nne ni kwamba reli hii itasaidia kulinda barabara zetu. Kama mnavyofahamu, kwa sasa mizigo mingi inasafirishwa na magari. Hii imekuwa ikisababisha barabara nyingi kuharibika, na hasa kwa sababu baadhi ya madereva wamekuwa hawazingatii viwango vya uzito. Lakini tumeambiwa kuwa reli inayojengwa itakuwa na uwezo wa kusafirisha tani nyingi, na ukitizama tani zilizotajwa 15,000 mpaka 25 kwa wakati mmoja, hiyo ni sawa takriban na malori au semi trailers 200 mpaka 310 zimekatwa kupita kwenye barabara zetu. Kwa barabara zetu zitakaa muda mrefu zaidi.
Mtazamaji, kama ilivyoelezwa hapo awali, mkataba wa ujenzi wa kipande hiki cha tano cha reli ya kisasa SGR ni wa miezi 36. Rais Samia Suluhu Hassan kupitia hotuba yake amewataka wakandarasi wa kipande hiki na miradi mingine ya ujenzi nchini kumaliza kazi kwa wakati na ikiwezekana kabla ya muda uliowekwa. Mbali na hilo, amewataka Watanzania kulipa kodi ili kuiwezesha serikali kutekeleza miradi ya maendeleo.
Katika hilo nawahimiza pia wakandarasi wanaotekeleza miradi mingine niliyoitaja hapa Mwanza na kwengine kwenye maziwa kuikamilisha kwa wakati, na hapa naitaka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kuimarisha usimamizi. Lakini pia nitoe wito kwa wanamwanza kutumia fursa nyingi ambazo serikali inazileta kwenye mkoa wenu. Miradi hii inayotekelezwa inakuja na fursa ya ajira na biashara. Hivyo wanamwanza, hakikisheni mnatumia fursa hizo. Kwa mfano, pale mbele tunaambiwa kuna kambi inajengwa, lakini kuna makambi kadhaa yameshajengwa ndani ya mkoa wa Mwanza. Makambi yale yanataka kula, yanataka kunywa na huduma nyingine ambazo nyinyi wanamwanza, wafanyabiashara na wengine mnaweza mkatumia fursa hizo kuimarisha biashara zenu. Lakini jingine ni kwamba utekelezaji wa reli pamoja na miradi mingine niliyoitaja inahitaji fedha nyingi. Hivyo basi nawasihi sana wanamwanza na Watanzania kwa ujumla kuendelea kulipa kodi. Kodi hizo zinazolipwa ndizo serikali tunazokusanya na zinazotupa jeuri ya kufanya miradi ya aina hii. Kwa hiyo bila kulipa kodi tutasuasua katika kutekeleza miradi yetu. Lakini kodi zikilipwa kwa wakati na kama inavyostahiki, itatupa nguvu serikali kusimama na kuendelea na miradi mikubwa hii.
Mtazamaji, baada ya hotuba yake, Rais Samia Suluhu Hassan akiambatana na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu Mheshimiwa Selemani Kakoso, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Dr. Leonard Chamuriho, mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania na mkuu wa mkoa wa Mwanza, sambamba na viongozi wengine, anaelekea eneo maalum la jiwe la msingi.
Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa ya sehemu ya Mwanza Isaka. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Moja. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaweka jiwe la msingi la ujenzi.
Mbali Na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, Rais Samia Suluhu Hassan pia ameeleza kuwa serikali inatekeleza ukarabati na ujenzi wa meli katika Ziwa Victoria, lengo likiwa ni kuufanya mkoa wa Mwanza kuwa kitovu cha biashara kati ya nchi za Afrika Mashariki.
Reli itabeba mzigo tani 10,000 kwa mkupuo, sawa na malori 500 ya mizigo. Habari ndiyo hiyo. Mama Samia, kazi iendelee. Filipo Mpango, kazi iendelee. Kasimu Majaliwa, kazi iendelee. Leonard Chamuriho, kazi iendelee. Amina Rumuri, kazi iendelee. Jamila Mbaruku.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, haya ndio ambayo tumebahatika kukusanyia katika kipindi cha leo hii, ambapo tulikuwa tukiangazia shughuli kubwa kabisa kanda ya Ziwa, ikiwa ni uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha tano cha Mwanza hadi Isaka chenye jumla ya urefu wa kilomita 341. Mgeni rasmi hapa akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na jiwe lenyewe mtazamaji ndio hili hapa kama ambavyo linasomeka. Na kumalizika kwa shughuli hii mtazamaji, ndio tuseme filimbi imekwisha pulizwa na kazi katika kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ndio inaanza. Kazi mtazamaji inaendelea. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea. Kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania, Reli na Matukio haina la ziada. Kazi inaendelea. Tukutane wakati mwingine katika Reli na Matukio kama hii.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.